Yes, mwanamchezo mambo vipi? Karibu tena kwenye medani za kimchezo na burudani kutoka katika Viwanjani Sports HD, tukuhabarishe na tuweze kukuchambulia michezo na burudani zinazotrendi na zinazotufikia kutoka nje na ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ndugu mwanamchezo, kama ndio mara yako ya kwanza kutufuatilia katika YouTube channel yetu ya Viwanjani Sports HD, tafadhali subscribe, like, comment na uview video zetu tunazokuletea kila mara ili uwe kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani. Mwanamchezo, leo tunaangazia wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, ambapo leo tuliweza kufanya interview na kocha mkuu wa Simba Sport Club na si mwingine Fadlu Davids, na kuweza kumuulizia kuhusu kikosi chake, yani kwamba ameshapata first 11 ambayo itamuongoza kuelekea msimu ujao wa mashindano wa 2024 2025, ambaye naye aliweza kuzungumza kwa waandishi wa habari na kuweza kusema kuwa yeye hadi sasa ameshapata first 11 ambayo ataweza kuitumia kwenye msimu ujao wa mashindano ili kuweza kumpatia ushindi na kuweza kujichukulia vikombe ambavyo vitamfanya aweze kudumu katika viunga vya Msimbazi, ambapo aliweza kuelezea hali halisi ya kikosi chake, kwani alisema vijana wake wanajituma sana kuelekea msimu ujao, hivyo ana matumaini ya kuja kuwafurahisha mashabiki wa Simba na kuweza kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, kwani kikosi chake kinajiandaa vizuri na kinafanya vizuri, kwani alisisitiza kwani vijana wake amewaona kwenye tamasha la Simba Day, ambapo hadi sasa ameshateua sasa first 11 yake ambayo itamuongoza kwenye mchezo unaofuata wa Young dhidi ya Simba, ambayo itakuwa ni nusu fainali ya Ngao ya Jamii ili kuweza kwenda fainali sasa na kuweza kuchukua kombe hilo la Ngao ya Jamii, ambapo aliweza kuelezea mchezaji mmoja baada ya mwingine hadi kukamilisha first 11 ambayo yeye anatamani itakuwa hiyo na atakuwa nayo ili kuweza kumpa mafanikio mazuri kwenye uwanja na kuweza kupata matokeo mazuri, ambapo golini alianza na Musa Kamara, huyo kabisa kijana aliyesajiliwa hapo juzi na kuweza kutambulishwa siku ya Simba Day na kuwa mchezaji wa Simba Sport Club, kwani aliweza kuingia baada ya kuumia Ali Salim Kantolo na kuweza kuchukua nafasi yake. Musa Kamara ana uwezo, ana footwork nzuri, kwani ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi hata akiwa nyuma ya walinzi wake kina Che Malone Fondoh na Inspector Kalabu Chamao, ambapo anafanya vizuri. Hivyo kocha Fadlu Davids anaamini akianza na huyu Musa Kamara atafanya vizuri kabisa kwenye eneo la goalkeeping, ambapo nambari 2 ni Shomari Kapombe ambaye pia naye ameonyesha uwezo mkubwa akiwa na wekundu wa Msimbazi hadi kwenye pre-season ameonyesha kiwango kikubwa, hivyo kocha Fadlu Davids atamwamini ili kuweza kuanza naye kwenye kikosi na kuweza kufanya vizuri kwenye msimu ujao wa mashindano. Nambari 3 ni Mohamed Zimbwe Junior, huyu captain kabisa wa Simba ambaye pia bado anafanya vizuri, hivyo naye atamwamini, kwani hadi sasa anafanya vizuri hadi kwenye pre-season naye alifanya vizuri, japokuwa washamletea mbadala wake Valentine Nouma, lakini bado anapambania namba yake ili kuweza kuwafanyia makubwa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Na nambari 4 ni Inspector Chamou Karaboue ambaye pia anafanya vizuri kwenye eneo, kwani wameshaunganisha partnership kati ya Che Malone Fondoh na huyu Inspector Chamou Karaboue, hivyo ni fullback nzuri kabisa ambayo itamsaidia kocha Fadlu Davids ili kuweza kupata makombe na kuweza kushinda mechi, kwani Simba ilionekana iko vibaya sana kwenye eneo la ulinzi toka msimu uliopita wa 2023 2024. Vile vile nambari 5 ni Che Malone Fondoh ambaye ameonyesha partnership nzuri kati ya Chamou Karaboue na Che Malone Fondoh.
wakati akiwa golini akiwa anaanzisha Mohamed Kamala. Huyu mlinda mlango wa Simba Sport Club anaonyesha partnership nzuri ya kucheza nao hawa mafullback ili kuweza kupata ushindi kwenye mechi yoyote ambayo itajitokeza hivyo mbeleni. Na nambari 6 ni Augustine Okejepha kutoka katika klabu ya Rivers United ya huko Ghana, kwani alikuwa kiungo bora kwenye hicho kikosi na thamani yake hiyo ameonyesha akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club hadi kwenye pre-season yao huko nchini Misri. Ameonyesha kiwango kikubwa sana hadi kwenye Simba Day, napo amecheza vizuri baada ya kupewa nafasi kuweza kuingia kipindi cha pili. Ameonyesha kiwango kizuri, kwani anastahili kuwa kiungo mkabaji mkata umeme mzuri sana, hivyo atawafaa wekundu wa Msimbazi ili kuweza kuziba gepu la kiungo mkabaji. Vile vile nambari 7 ni Joshua Mutale, huyu kabisa mwenye spidi kama SGR kwa msemaji Ahmed Ally alithibitisha hilo, na siku ya Simba Day watu walimuona na mashabiki walifurahi sana, kwani anakimbia, anaweza kudribble, ana kasi, hivyo Simba wanaamini kuwa atafanyia kitu kikubwa huyu Joshua Mutale, kwani ana spidi, ana dribble, wakati anaelekea kwenye lango la mpinzani, hivyo Simba atawasaidia sana kwenye eneo la ushambuliaji kama winga ya kulia, au anaweza kuweza kucheza winga ya kushoto pia anaweza kucheza nambari 10 kama kiungo mshambuliaji ili kuweza kusaidia kupenetrate pasi za kwenda kwa nambari 9 mshambuliaji hawa kina Dese Mukwala na kina Fred Michael Kouablan. Vile vile nambari 8 ni Debora Fernandes Mavambo, huyu kutoka katika klabu ya Motondo FC ya hapo Zambia, kwani hadi sasa ameshaiaminisha Simba kuwa yeye anajua boli. Hivyo hadi ile siku ya tamasha la Simba Day aliweza kuonesha makucha yake na kuonesha kuwa yeye ndiye mchezaji mzuri nambari 8 mwenye kuanzisha mashambulizi, mwenye kupasisha pasi zake ili kuweza kufunga. Na hiyo Simba, siku ya Simba Day aliweza kuibuka na ushindi wa bao 2 na yeye aliweza kufunga bao 1 ambao alipiga msumari ambao hakuweza kudakwa na golikipa. Hivyo Debora Fernandes Mavambo atasaidia sana Simba Sport Club kwenye eneo la nambari 8 na kuweza kuanzisha mashambulizi ambayo atakuwa impact kwenye klabu na kuweza kuwapa matokeo mazuri ili kuweza kufanya vizuri kwenye eneo la ushambuliaji. Nambari 9 ni Steven Desse Mukwala ambaye pia alionyesha makocha yake kwa nini amesajiliwa Simba Sport Club, na alifanya vizuri kwenye pre-season huko nchini Misri na kuweza kuwaonesha kuwa viongozi hawajamchagua kwa sababu mbaya. Hivyo alionyesha makocha yake hata kwenye tamasha la Simba Day aliweza kuonyesha kiwango kikubwa sana akiwa na wekundu wa Msimbazi, japokuwa alikosa penati, lakini alionyesha kiwango chake, kwa nini amesajiliwa na Simba Sport Club na kwa nini wasijutie kumsajili Dese Mukwala huyu aliyekuwa anakipiga katika klabu ya Asante Kotoko ya huko Ghana, kwani pia ni mchezaji wa kimataifa wa Uganda, hivyo anajituma ili kuweza kumaintain status yake kwenye uchezaji wake, hivyo atawasaidia sana Simba Sport Club kuweza kuibuka na ushindi kwenye kila mechi, kwani anajituma ili kuweza kueletea Simba matokeo mazuri. Nambari 10 ni Jean Charles Ahoua, huyu kutoka katika klabu ya Stella Abidjan ya huko Ivory Coast, kwani naye ameonyesha kiwango kikubwa sana akiwa na wekundu wa Msimbazi hadi kwenye pre-season huko nchini Misri aliweza kufunga mabao mawili kwenye mechi moja na kuweza kuipa ushindi timu yake na kuweza kuibuka na ushindi mnono sana. Hivyo Simba anaipa manufaa na matokeo mazuri, hivyo Simba hawajutii kumpata Jean Charles Ahoua, kwani anajua mpira. Hivyo wakiwa na Jean Charles Ahoua kwenye nambari 10 atafanya makubwa sana, namna ya kupenetrate pasi za kwenda kwa mshambuliaji Steven Desse Mukwala na Fred Michael Kouablan kwenye eneo la ushambuliaji na kuweza kuipa timu yake mabao na ushindi mnono ili kuweza kuitengenezea timu yake ushindi mzuri kuelekea msimu ujao wa mashindano, kwani watu wapinzani watalia sana, kwani huyu ndo MVP wa Ivory Coast kwenye msimu wa 2023 2024. Hivyo anawaaminisha Simba hawajamsajili kwa hivi kwa utani, hivyo yeye atawaaminisha kuwa kwa nini wamemsajili na atakuja kufanya kazi kwa malengo ya kuperform na kuweza kuiwekea Simba matokeo mazuri na kuweza kuchukua ubingwa wa NBC Premier League na kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Vile vile nambari 11 ni Edwin Balua ambaye huyu ni kijana kabisa wa Kitanzania ambaye anaonesha makucha yake kwa nini amesajiliwa na wekundu wa Msimbazi. Hadi sasa ameonesha ukubwa wake kwa nini yuko Simba Sport Club, na kocha Fadlu David anamwamini kwenye eneo lake la ushambuliaji kama left winger na winga ya kulia, kwani ana dribble, anakimbia na mpira, ana spidi, hivyo atasaidia sana Simba kwenye eneo la ushambuliaji, kwani ataweza kupata matokeo na kuweza kuisaidia timu yake kuweza kupata matokeo mazuri ili kuweza kuisaidia timu yake na kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano yote ya NBC Premier League na kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo mwanamchezo, hiki ndicho kikosi au first 11 ya Simba Sport Club ambayo Fadlu Davids ameweza kuitaja na kuweza kuzungumza naye kwa nini amechagua hiki kikosi kuelekea ngao ya jamii ambayo itachezwa tarehe 8 mwezi wa 8 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa dhidi ya watani wao wa jadi Young African. Kwa nini ataanza na hawa ili kuweza kuiboresha timu yake na kuweza kupata ushindi kwenye hiyo nusu fainali na kuweza kutinga katika hatua ya fainali dhidi ya Coastal au Azam ambaye atashinda pale ili kuweza kukutana naye kwenye fainali na kuweza kuchukua kabisa kombe, kwani yeye anaamini kwenye Simba ameletwa kuja kuchukua makombe na kuweza kupata ushindi mnono ili kuweza kuirudishia Simba yake thamani ambayo ilikuwa nayo kwenye misimu mitatu iliyopita. Sasa mwanamchezo, tuambie kuhusu kikosi hiki ambacho kocha mkuu Fadlu David ameweza kukitaja na kuweza kusema yeye ndiyo first 11 yake ambayo ataanza nayo kuelekea msimu ujao wa 2024 2025. Tuandikie hapo, tutaweza kukuandikia na kuweza kurekebisha nini, tukosoe wapi, anaweza akaanzisha na aweza kosea wapi. Vile vile mwanamchezo, kocha Fadlu David ana upendeleo wa kutumia mfumo wake, yani formation wa 4-2-3-1, ambapo yani 4-4 anaanza na mabeki wanne na 2 anaanza na mabeki wawili, pia 3 anaanza anakuja na winga mbili na nambari 10 katikati, na 4-1 ni mshambuliaji yani striker Dese Mukwala au Fred Mike Kouablan, au anaweza akaanza na Valentino Mashaka. Sasa mwanamchezo, usikae mbali na chaneli yetu pendwa ya Viwanjani Sports HD, kwa lengo letu kuletea taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani kwa 100% kabisa, kwani hiki ndicho kituo chetu bora kabisa cha mchezo na burudani. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuview video zetu tunazokuletea kila mara, ili uwe kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani, kwani hiki ndicho kituo chetu bora kabisa cha mchezo na burudani. Asante.